Viongozi wenzangu ambao tuko hapa leo, viongozi wote ambao mmetoka katika kila pembe ya nchi kuja hapa kwa siku ambayo ni siku tofauti na siku zingine. Na wasalimu kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Hamjambo? Hamjambo tena. Muko tayari kuonana na Uhuru Kenyatta mundu humundu? Leo tumekuja hapa kwa sababu lazima kama Wakenya wenye nia njema tusimame pamoja, tutembee pamoja, tukomboe nchi yetu. Na kabla hatujakuja hapa, hawa viongozi wote tuliketi tukazungumza, na tumesema yule mmoja wetu yeyote yule ambaye amekuja hapa kubahatisha, amesema kama si yeye hakuna, anasema nijaribu huku nijaribu huku, the man of the box, huyo hatakuwa kiongozi kati yetu. Tumekuja hapa kuambia Wakenya ya kwamba leo hii our country is at crossroads. Our country is doing badly. Our country is headed in the wrong direction. Our country is now a pariah state among nations. We have a leadership that is inventing statistics every day to look good, but the more they try to look good, the worse they look. That is where we are. We are in a state where I shudder as a former foreign minister of this country to sit and see even countries like South Sudan running away from Kenya. Rwanda is running away from Kenya. Burundi can't listen to Kenya. Somalia can't listen to Kenya because our leaders have focused in the wrong direction, have wrong priorities, and are doing all the wrong things for our country. Wizi ndio huo, ufisadi ndio huo, ukabila ndio huo, na kila kitu kibaya sasa kinafanyika, and then we go out there and those who have accidentally gotten into leadership are telling Kenyans wao wanakula nyama na Wakenya wanameza mate. Sasa Wakenya hata hawana mate ya kumeza, hakuna. Ndiyo tumekuja leo kuwaambia ndugu zetu yale mliyaona katika Senate, kama nyumba ya Senate ambayo inaheshimika, Spika anasaidia kuiba kura kwa Senate, ni wapi hawataiba? Kwa sababu ile kura ilikuwa Senate hawakushinda, waliiba na wamejitayarisha kuiba tena. Na sisi tumesema na tutaendelea kusema na kuwahimiza ya kwamba vile mwandishi mashuhuri anaitwa Wole Soyinka alisema, the man dies who keeps silence in the face of tyranny. And each one of you must stand up to be counted. The same Wole Soyinka said, a tiger does not profess its secretude. It bounces. And as tigers, you must bounce. How are we going to bounce? Everybody must live here knowing ya kwamba barabara ya kuiba kura imetengenezwa.
Kupitia sheria ya haramu. Wamesema sasa watataka kutumia mbinu ya kupiga kura isiyo ya kiteknolojia. Na sisi tuliwaambia, if you want an alternative process of elections in case of technology failure, you back up technology with technology. Kama hawaelewi, tunataka kuambia ukiweka gari kwa barabara ikiwa ni Pajero na unataka kubeba spare wheel for backup, unabeba spare wheel ya Pajero, hubebi gurudumu ya baiskeli ukisema hii ni backup ya gari ya Pajero. Na Wakenya lazima waamue, wajue, kwa sababu wakati tumekuwa Senate, zile simu wamepiga from the highest level, wakililia maseneta, wakiwaambia name your price, vote for us. You could tell that here is a desperate leadership, bankrupt of ideas, ready to do anything humanly possible to perpetuate themselves. We shall not allow them. We shall not allow them. Nikisema Jubilee, sema tawe. Jubilee! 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 Leo tumekuja hapa kuwaomba nyinyi ndugu zetu, kama nyinyi mmesimama kwa kura, because we called you here, you are candidates, you are leaders in your own right. It is not over until it is over. Na tukirudi nyumbani, kila mmoja wetu aende ahakikishe ya kwamba jirani yako, rafiki yako, mtoto wako, mtoto wa jirani ameenda kuchukua kipande na kadi ya kura. Kutokea tarehe 16 tumeambiwa tunaenda mass registration. Ile mass action tulipanga imeanzia hapa Bomas of Kenya. Mass action yetu ya leo ni kusema kila mmoja aende nyumbani ahakikishe kura zinaandikishwa sawasawa. Na tunataka kuambia IEBC, kwa sababu mnajua wale commissioners tulifukuza kwa kukaa kule Anniversary Towers bado wako ofisi. Hassan na grupu yake bado wako ofisi. And we want to tell them here now, if they have been unlawfully retained in the office for purposes of circumventing and convoluting the process of registering voters, we are telling them their days are numbered. Na Wakenya hawatakubali. Mukirudi nyumbani muangalie, kwa sababu tuna habari ya kwamba vyombo vya kuandikisha watu vile vinafanya kazi, vile viko na betri sawasawa, vile havitakwama, vimepelekwa kwa area za Jubilee, na area zetu wataanza kutuambia betri imekufa, mashini ni mbaya, mfanyakazi hayuko, sijui nini. We want to urge each one of you to be the first and last line of defense of our movement. Each one of you must stand up to be counted. Don't ask what God is doing for you. Ask yourself what you are doing for God to take power in this country. Kila mmoja wetu lazima achangie, na hutachangia kwa kunyamaza, hutachangia kwa kusema mwingine atafanya, hutachangia kwa kukaa na kusema mimi nitafanya kesho. Safari ya kesho inaanza leo, na leo ndiyo siku tumekuja hapa. Tukitoka hapa, kila mmoja wetu ajue Una nafasi yako, utachangia, lazima uchangie, lazima ulete mabadiliko. Serikali ya wizi, serikali ya ukabila lazima iende wapi? Nyumbani. Lazima iende nyumbani. Na haitaenda kama sisi kama viongozi kule tunatoka. Don't go back home and say, I have counted, I have got 12 votes here, mimi nitashinda. Wewe ukishinda na sisi hatushindi, wewe pia umeshindwa. Lazima ushindi we wa nani? Wa kila mmoja wetu. Mimi nimesema na nitarudia hapa. Raila akishinda, sisi tumeshinda. Kalonzo akishinda, sisi tumeshinda. Musalia akishinda, sisi tumeshinda. Weta akishinda, sisi tumeshinda. Because as we sit here, each one of us is just but the first among equals. And if we don't embrace that, then we are being enemies from within. Nyinyi vijana wetu, tunawaomba, tukishamaliza kujiandikisha kura, kwa sababu tuliambia Uhuru Kenyatta asisaini hiyo sheria, akaenda akaisaini usiku. Kazi ya serikali hufanywa mchana, yeye amesaini sheria ya bandia usiku. Vijana mjitayarishe, vile ndugu yangu hayati Kajwang' alikuwa akisema, vijana musilale, bado mapambano, mapambano, mapambano. Vijana msilale. Tukishamaliza kuandikisha, if the government will not have vacated this law that is going to facilitate the theft of elections, tunarudi barabarani, tunarudi kwa streets, na tunataka kumwambia General Nkaissery, go and buy more tear gas, go and buy more poisonous water, go and do everything you can, but go and also learn a lesson from the Shah of Iran. Go and learn lessons from how dictators have fallen. And you'll realize that brute force is a catalyst for a great movement. Na tuko tayari. Muda siulize ulize maswali. Hata kwa Biblia, Yesu alipoulizwa, wewe ndiye tulikuwa tunatarajia, akasema, unauliza swali gani? Unaona vipofu sasa wanaona, walema wanatembea, wenye njaa wanakula. Tusome hiyo lesson. Now we must live here with one determined resolution that from now on, there's no looking back. We used to say 2017, 2017, siko hapa. Sasa tusiseme 2017, tusiseme sasa au sasa hivi. Ukiwa mama, ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa nani, kura yako matters. And when you go to vote, your vote must matter for you and for those you will vote for. Ndio nataka kumuuliza ndugu yetu Fred Matiang'i. We have thousands of students in the universities. And since the BVR machines are made to register only in particular electoral areas, akubali afunge university for just one week. Vijana waende their electoral areas, wajiandikishe kupiga kura, alafu warudi shuleni. Wakati kura inafika, pia wafanye hivyo. Na muhesabu, because it's not rocket science.
You remember in the last elections, there is a constituency called Tiaty. Katika hiyo constituency, waandikishaji wa kupiga kura walikuwa 17,000 karibu na 800. Walipo announce hapa hapa Bomas, Uhuru Kenyatta alikuwa amepata kura 50,000 kutoka Tiaty. Kuna constituency zingine Mombasa inaitwa Jomvu. Kuna kituo kimoja Raila Odinga alipata kura 450. Uhuru Kenyatta alipata kura 17. Ilipokuwa announced hapa, Uhuru alikuwa amepata kura 19, ameongezewa ngapi? 2. Na Raila Odinga amepata 22. Ameibiwa ngapi? 428. Ndiyo hii sheria mpya tulikuwa tumeleta kupitia Orengo na Kiraitu, ilikuwa inasema kura ikihesabiwa katika shule fulani ya kupigia kura, wakiannounce hiyo announcement ni final. Tunaelewana? Halafu tukasema wewe ukiingia kupiga kura, ukiweka vidole yako inatambua wewe ni Musyoka, wewe ni Wanjala, wewe ni Onyango, wewe ni Omar. Ukiingia ukipiga kura unatoka. Sasa wamesema hakuna haja ya machine kukutambua kwa vidole au kwa macho au kwa mdomo au kwa picha. Na hiyo ndiyo waliokufa watatoka waje wapige kura wamalize warudi makaburini. Na hiyo ndiyo watoto ambao walizaliwa juzi watapewa kadi, wanakuja wakifunga, ule ofisa anaanza tu kusema hawa hawakuja, piga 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 piga. We say it here now. Hatutaki kuleta fujo nchi yetu, but we can make it difficult for Uhuru to be comfortable. We can make it even more difficult for Ruto to be uncomfortable, because tunajua, unajua mtu akizoea mpaka apate courage ya kujiita hustler. Ukifungua Oxford English Dictionary uangalie meaning ya hustler, wanasema hustler means a thief, hustler means a pimp, hustler means a prostitute, and hustler means a person who likes taking other people's things without paying for them. Na huyo ndiye deputy president wa Kenya. Na tunamwambia Rais Kenyatta, you don't need rocket science to know ya kwamba mwizi hutembea na nani? My priest used to tell me, show me your friends and I'll tell you who you are. Wacha nimalize kwa kusema hivi. My friends, my brothers, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, nawaomba tukuje mbele. Nawaomba tukuje mbele tuangalie Wakenya. Na Nick Salat,
Ni mwaka wa urejesho.
nimeita hawa ndugu zangu tuangalie Wakenya na tujue ya kwamba wale Wakenya mamilioni na mamilioni wanatuangalia kule nje. They are seeing a future and hope in Musalia. They are seeing a future and hope in Kalonzo. They are seeing a future and hope in Raila. They are seeing a future and hope in KANU, represented by Nick Salat. We want to assure you here and now that we here standing, Will represent the interests of the people of Kenya, will stand with the people of Kenya, will not betray the people of Kenya, and no individual and selfish interest will tear us apart. So help us God. And now ni nafasi yangu kupatia Kalonzo Musyoka.